Ya break time, Simple the Boy right here. Abbah ni aje?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ujio ukoje?
Kama hivyo nadhani watu wasubirie. Ujio uko fresh kabisa.
Au vipi?
Yeah.
Tulipiga interview na P Funk, tukapiga na Yogo Design, kama kwa kuna vitu fulani walivyoongea kuhusiana na miraba, thamani ya producer. Zile story uliziona?
Kabisa niliziona na nilizifuatilia kiundani kabisa. Yeah, na hata hivyo pia sisi kama maproducer tunacho kikao chetu cha kuhusiana na mambo hayo. Yeah.
Eh bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama
Wewe ni mwanamuziki?
mwanamuziki ni producer pia.
Producer pia. Unaitwa nani?
Jaco Beats.
Chaco Beats. Ushawahi kumsikia?
Yeah, tunajua. We know each other, yeah.
Mnajua. Eh bwana, umeleta ngoma hapa mjengoni au?
Yeah.
Ngoma gani?
Ndio chombo ya fundi. Niko na Bright.
Abbah, ngoma yako?
Chombo ya fundi niko na Mensen Selector na Mario.
Zimegongana idea. Chombo ya fundi inamaanisha nini?
Mi chombo ya fundi nilimaanisha ni mwanamke fulani ambaye unajua chombo ya fundi kwa lugha ya mtaani, chombo ya fundi ni kitu fulani cha fundi. Fundi kwa mfano akiwa na gari, fundi gereji akiwa na gari yake, waga inatoka chombo ya fundi kwamba ile waga kivyovyote lazima iwe salama, hata iwe katika hali gani, lakini lazima iwe salama kwa sababu ni chombo cha fundi. Kwa hiyo ilimaanisha ni mwanamke fulani ambaye ni wa kwangu na mtreat, lazima awe wa kwangu kwa hali yoyote, yani nitatreat kwa vyovyote vile, sitomwacha, yani kwa hali yoyote ile atakuwa niko naye Bennett, kutokana na kwamba ni wa kwangu mimi.
Yaani hata kama gari itakuwa ni A. Kwa hiyo kishakuwa ni ya fundi, yani tang'aa kama D. Abbah.
Yeah.
Chombo ya fundi ya kwako wewe ikoje?
Chombo ya fundi mimi nadhani ni is kinda the same idea. Chombo ya fundi yangu ni nazungumzia ni kwamba mimi ni fundi ambaye fundi unajua anavyo vyombo vyake ambavyo yeye anavimiliki ambavyo wewe kama si fundi huwezi hata kukiwasha pengine. Unajua fundi anakuwa na magari yake ambayo ukiangalia kama mbaya hivi, lakini yeye anaweza kufanya chochote, akaja akaiwasha, akafanya hivi, akafanya hivi. Wewe ukija huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo chombo ya fundi nimezungumzia mimi ndo fundi. Yule mwanamke ndo chombo ambacho mimi nakimiliki, naweza kufanya chochote. Kwa hiyo nimejaribu kumzungumzia mwanamke katika hiyo njia kwamba yeye ni chombo, mimi ndo fundi wake kwa sababu namkarabati. Yeah.
Tutoe nyinyi ma producer kuhusiana na chombo ya fundi. Tuje kwenye wasanii wa kawaida wakatengeneza ngoma ambayo jina ni moja. Inakaje kibiashara?
Kibiashara sio mbaya kwa sababu kwani kuna ngoma ngapi zimefanana? Mtu anatoa ngoma nakupenda, wewe nakupenda, mtu anatoa ngoma sisikii, wewe unatoa ngoma sisikii, vile vile na zinafanana hadi concept. Sio tu heading, hadi concept zinafanana. Ni kitu ambacho kinatokea kwa sababu muziki ni hisia. Kwa hiyo hisia zinaweza zikaja kwake, zikaja kwangu, ambazo katika mida tofauti, lakini tukawa tunapata hisia moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Kwa sababu mimi ngoma yake sijui, yeye pia ngoma yangu haijui. Kwa hiyo tumejikuta ideas zimegongana, lakini sasa hapo tunaangalia content kwamba alichokizungumzia yeye amezungumzia katika ukubwa upi na mimi hivyo hivyo. So hicho ndio kitu ambacho cha kuangalia zaidi. Lakini majina mimi nadhani wewe unaweza kuhitaji jina hilo hilo, mimi nikatumia jina hilo hilo. Ni kitu ambacho kinawezekana na ishatokea sana. Sio kwamba sisi ndo labda ndo watu wa kwanza kutumia majina yamefanana.
Kubwa. Vipi wasanii kuhusu kulipa kwenye studio?
Wasanii mimi nanalipa wasanii, mimi sisemi silipwi. Mimi wasanii wananilipa kwa sababu natakiwa kulipwa. Yaani mimi nimejua kwamba natakiwa kulipwa kwa sababu kulipwa sio thamani ya mtu kusema labda kwamba yani ni maelewano, sio thamani ya kusema labda mimi na thamani kubwa inabidi nilipe. No, kulipa ni maelewano. Mimi maelewano yangu ni inabidi unilipe tufanye kazi. Nikikufanyia bure basi nimependa kufanya bure. Lakini sio kwa sababu wewe ni mtu fulani unakuja kwangu. Kwa sababu mpaka kuja kwangu mimi sina shida na mimi. Na umeona kuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi kama nina mazingira ya wewe kukipata hicho kitu inabidi wewe uende sawa na mazingira ambayo mimi niko nayo sawa ili wewe upate hicho kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo kama sitaki katika hiyo njia ambayo wewe umekuja nayo, sitaki. Kama kwa hizo njia zangu ambazo nimeweka ili ufanye kazi na mimi, utakuwa nazo sawa, tutafanya kazi. That's all.
Umeshawahi kulipwa na msanii mkubwa?
Kujua kwa sisi, kwa mfano mimi upcoming producer, mara nyingi nafanya kazi na wasanii wakubwa, waga kuna mazingira fulani ya kutengeneza kazi ili kazi ikamilike, lakini ni vigumu kumlipisha kwa sababu sometimes wasanii wakubwa wengi wanastahili kuwa kwenye platform, tunakuwa tuna kila mtu ana advantage na mwenzake.
Kuwa producer mkubwa, nini unatakiwa kukifanya?
Kuwa producer mkubwa, si niseme kwamba kuwa producer ambaye si mkubwa, yani kuwa producer ambaye ana impact kwenye jamii na watu wengine kumjua, kwa sababu unaweza kuwa na kitu lakini kukitoa kuleta mbele za jamii, mbele ya jamii na kuonekana inakuwa ni tatizo pia. Kwa hiyo nadhani pia sometimes inahitaji kitu kukipeleka kwenye jamii. It's like a promotion, unafanya promotion kupeleka kitu chako kwenye jamii. Kwa hiyo unapotaka kutoa bidhaa yako kupeleka kwenye jamii, hata kama ni mtu una promote bidhaa yako, hauwezi kuuza the same price na wale ambao wako tayari kwenye industry. Lazima uuze katika low price ili uweze kuingia kwenye Kwenye industry ukishaingia sasa, ukishakujua unaweza kumaintain na kwenda sawa na content za wale au zaidi ya wale baada ya kuwa umeshaonekana na bidhaa yako.
Kwa ukimya wa Darassa ambao upo, unaipa asilimia ngapi kazi ambayo itakuja mpya Darassa kuwa kubwa?
Mi always ninayo imani na mchizi, ninayo imani na jamaa kwamba kazi inayokuja ni kazi kubwa, kwa sababu obvious sisi ni swala rahisi au swala dogo sisi kufanya hit, kwa sababu ni watu ambao tushafanya maajabu mengi. So mimi naamini sana kwenye kazi ambayo inakuja. Yeah. Watu waisubirie kwa hamu, waipokee pia vizuri. Yeah. Au niseme kwamba hawatakiwi kuwa na imagination ya kitu ambacho kinakuja. Wao wasubirie muziki mzuri, tunawaletea muziki mzuri kabisa na ni guarantee.
Okay, tukutane kwa Azizi Baba Shop Saruni pale Mikocheni. Simple the Boy break.